Hiyo mtafutaji aliyepata ni hatari. Kama hana Mungu ni hatari, anakimbia. Ndo hawa ambao hata kwenye familia wameondoa baraka yote na furaha kwenye familia. Kwa sababu gani? Mtafutaji asiye na Mungu akishapata, wakati mwingine anaikataa hata familia yake, hata familia yake inateseka. Ndo hawa ambao nilisema akipata, badala ya kula na familia anaanza kula. Unajua kuna vitu vinauma, Bishop. Kwenye familia nyingi kuna vitu vinauma sana. Unakuta mmetafuta hela na mume wako na mke wako na bwana wako na watoto, mmetafuta hela zimepatikana, alafu mtu anaondoka na hela anaenda kula na mpango wa kando. Mpango wa kando ndo unavaa magauni mazuri, viatu vizuri, una renti house ya maana, kila kitu. Familia yake wanakula sukuma mpaka tumbo linasema nimetubu. Wakati mpango wa kando kule wanakula nyama mpaka wanachagua hii ngumu, huwe unanunua laini, huyu kuku alikomaa sana, huyu si nini, wanachagua nyama, mpango wa kando. Watoto wako huku wanasukumana na sukuma. Na sio kwamba huna hela, hela zipo, lakini hazifanyi kazi pale kwenye familia. Umezipeleka nchi ya mbali, ndio unakula na makahaba. Amen. Kuna watu wanafanya kazi humo kwenye mashamba ya maua, lakini hela huzioni. Na watu wa namna hii, siku akipata hela na sura inabadilika, asisemeshwe. Pole za kazi. Ndio mmerudi. Unaendelea yeah. Hey, naendelea vizuri, kwani kuna shida gani? Kumbe hela zimeshaingia tayari. Akifilisika ndo anakuwa mpole nyumbani. Hey, za leo, hey, umeshindaje? Hey, hana hela. Yaani kuna wamama wanajua tu mume wangu leo ana hela. Hii sura hii ya hela. Hataki kusemeshwa, hataki hata ukimwambia baba nani? Nini? Mimi siwe hela, mimi si hela sina kabisa. Wewe, yaani haitaka kukwambia kwamba nyumbani kuna yule kaka yetu, yule nani, kuna hiki na hiki. Hataki kusemeshwa, hataki. Wengine ndio hata nyumbani hakai. Akitoka kazini, anarudi usiku. Anarudi usiku. Zikiisha ndo anakuja. Leo hujatoka? Hapana, kuna wakati tutuliage nyumbani. Kumbe kafirisika. Mtafutaji akiwa na hela ambaye hajazaliwa mara ya pili, hana Yesu ndani, zile baraka nazozipata zinamfanya akimbie na familia yake. Kuna watu